Mlezi wetu ni Allah. Jamani, hivi kweli mtoto kwa mlezi wake, mfano mamake, anasikia dhiki au anafurahia? Mtoto akiwa kwa mamake anafurahia ama anapata dhiki? Akiwa na babake anakuwa na raha au anakuwa na uoga? Atakuwa na ushujaa. Maadamu yuko na mlezi wake anajisikia hakuna cha kunifika. Ndiyo mtoto ukimwondosha kwa mamake yualia, kwa sababu anaona unamnyima furaha yake, umemkosesha usalama wake, hako kwenye amani, kwa sababu amekuwa kando na mlezi. Na iman kazi yake moja ni kule kuwa wewe utahisi kwamba mlezi wangu ni Allah. Kama mtoto akiwa mbali na mlezi wake analia, wewe vipi ukiwa mbali na mlezi wako ufurahi? Mtoto mdogo hana akili, lakini ukimwondosha kwa mama anasikia dhiki. Akiamka hayuko mama, yualia, itamaa. Ukaingia nyumbani umekaribishwa, baba labda ameenda kuleta maji au chakula, amembakisha mtoto mdogo pale. Yule mtoto atakapobaki peke yake na wewe, kwa kuwa wewe ni mgeni, labda ukamtazama vizuri, mtoto yule ataanza kupiga kelele ba. Kwa nini? Anaona amani yake inapotea kwa sababu yuko na mtu ambaye siye mlinzi wake.